Hamtaki mtu anayeringa.
Hatutaki. Yaani ukikanyaga kijiji unalinga, sumu inaanza.
Jamani, angaika kazi kule.
Tunaanza kuchukia bila sababu.
Mikoko.
Ukijiwenongwa ndo nani ampendi mtu aringe.
Unajua kuna dhambi pale ukitembea huku nyuma sikia hivi hilo hilo unasomewa kama kuna watu wale malaika wafaa kukupepea kwa umbea. Mako pekao pa wakimbia ile sumu unavyoitia.
Kwa sababu ya kufanya dhambi.
Wewe unaongopa kwa
Unajua kuongea hivi nyamje kuongea umbea mpaka sasa ule mwana kusuta lolo jamani yule ongea mama mazito sana.
umezidi.
Hata Mungu anayeogopa. Nafsi nayo tengine inasema.
Kweli.
Yeye kuongea umbea mwenyewe bila kutaka kapika kwa tunajua kila nafsi baadaye inakurudi eh. Hakuna binadamu alikuwa na sumu bila asimrudie Mungu. Kuna baadhi sasa, jamani, kweli nimemaliza yale maneno, lakini mbona kama nafsi inanisuta.
Kweli.
Unaona ndugu yangu, ndio iko hivyo.
Ndio.
Na sasa mambo haya hapo Kiswahilini.
Mmezidi, lakini mmezidi kuna ni mtu unampigia simu, mtu unamueleza vitu vya mtu hata uogopi.
Hatuogopi kwa sababu tengine wapenda haki.
Haki gani?
Umeelewa eh? Leo wewe Gea unaishi na manzi wako, mnapendwa vizuri, unamngojea manzi hayupo, unaenda kufanya sumu. Mume anakuwa amekulia kila kitu ndani. Leo unamwacha mume wako, unazurura huko nje, unamza kwa mwanamume mwingine, mile mikate unatupa jalalani.
Yaani unaenda kwa mwanaume mwingine.
Sisi majani tunaangaa mikate na mibwawa inatupwa, na mwanaume akitoka huko bandarini anakuja na gari imejaa fuso. Pale sumu lazima itumike.
Kwa hiyo mnamwambia je mwanaume?
Tunaomba shemeji Samantha mkazi na lakini hata kuongea hapa karibu na kwako, kama unaweza tupe namba yako. Maana unaweza kumpa kwako kwa mkeo kwa mtihani.
Unaambia tupe namba.
Tunaomba tupe ya kwako, maana unaweza ukachukua, maana wanaume unajua wanaume wadhaifu. Anaweza kachukua namba yako, ambaye mke wangu namba hii haijakamata. Kwa namba nipe tu mwenzangu shemeji na maneno mazito ya uchungu. Mimi binadamu na mwauje kwa unapoanza umbea. Jifanye kwanza kama una imani yule mtu unayempa umbea ndio unanoga. Usimwanzie ukatia atakuwa nawe mbaya. Kuna mimi shemeji ni kwamba kitu yani leo inaniuma sana. Wanaume mnateseka usiku wa manane, unazua unapitwa pitwa na maajali wewe kwenye magari huko unapokwenda Kenya, Msumbiji, lakini mume mkeo anachokitenda.
Utaombea.
Mama ukitoa mguu naye hayupo.
Unamwambia.
Mama ile michele anagawa. Tena bora tange wapa majirani apate thawabu.
Anauza.
Anapeleka ukweni kwa yule bwana alompata. Mko anakula jasho lako. Mwanaume ile jali ukimtia sumu hiyo lazima kwanza alie.
Haki ya Mungu.
Lakini umwangalie mwenye kifua. Mwingine anakurekodi kama hivi. Ukishamaliza kwamba ashukuru kwa ushirikiano, rekodi ndio hapo na unatokea ngumi katena na jirani yako mpaka ile timu livunjwe.
Mnapigana na ujira.
Mwingine sana mpenda mkewe, mwingine kashalogwa na msikilizaji.
Anakwambia kabisa nishakurekodi dada. Basi kwa vile ujumbe unauamini, ngoja nikamsikishe mke wangu.
Kwa sababu dada, mimi nampenda mke wangu, nimetoka naye mbali, nimejenga na nyumba, kumwacha siwezi. Na ninapoenda kumuuliza lazima nawe uitwe, lakini utakataa. Ndio maana mimi nimerekodi hii. Wewe unauka kama kisimu, ndio watu mimi hapa tunaangaliana.
We.
Kichwa moja kule kama tasimu hiyo, we. Na mpaka aende polisi tunakushtaki.
Unampiga.
Unanyang'anya ile simu kikili kikili mpaka ushahidi ufutike.
We.
Yaani mpaka ushahidi ufutike ndio pale. Mwingine mwenye roho nyingine asumu kimpa, anakwambia mimi nashukuru, nitafanyia kazi.
Mimi nakabadilisha nguo, nenda wapi? Niweke nyumbani nakumbuka.
Kweli? Asa.
Mwingine saa 2 kamili nasikia ngongongo na mjumbe. We mama unaitwa, ehe. Nilikwambiaje? Hawa twende tu, mimi nimeshindwa kuvumilia. Ndipo utakoma mwenzangu. Na kama unapojua maneno mengi yanapouma. Kila kila baba nyamaza, anamaliza mjumbe. Baba nyamaza.
Mjumbe anakuambia nyamaza.
Nyamaza mama, wewe ulishadisia kwako. Sikia mwenzako hapo ndo kwenye mtihani. Yaani umbea bwana upate na mtu mwenye roho. Usiulopoke ovyo, utakuta makubwa.
Ukiwa mbea usiwe unani. Ila nyewe lakini mna ujasiri.
Sio tuogopi.
Lakini nyewe muogope.
Roho mbaya kumfanya mtu katili.
Kijiwenongwa natutuma. Kama umekubali kuwa na bwana mwingine, basi kubali bwana huyo mmoja.
Ya moto mdogo wangu.
Mwisho wa siku unakula sehemu mbili. Pale ndio kijiwenongwa na wewe unatuuma.
Ndio hapa mkubali.
Sio tukubali.
Kuona mtu anakula sehemu mbili.
Tulia na mtu mmoja.
Na mawili mawili alimponza fisi.
Sasa nyewe anawahusu nini hata kama mtu akiwa anasema?
Yanatuhusu yanatuuma.
Haiwezekani kwa sababu tunamwona yule baba anavyohangaika jua kali. Mtu anaendesha baskeli kutoka Kariakoo mpaka Vingunguti. Fikiria ile rekodi. Chakula chake laliwa watu wawili.
Baba akishuka kwenye baskeli akinama makalio kali imechorwa ile kiti, takatiko la kiti.
Sio kweli. Mtu akirudi anapumua, anakaa barazani kwa watoto wapige makofi na kumbembeleza.
Kwani simuone mama na wazazi? Si wazazi gea tumezaa. Mwanaume ni mwanao.
Hata kama lakini sasa kumwambia mtu maneno mazito kama hayo sasa.
Wewe usiogope, wewe ongea, mimi mwenzako usiogope.
Nyie mnaongea vitu
Mimi katika maisha yangu niliongea neno moja zito duniani. Mpaka ulimwambia kwamba nisamee, nimekimbia. Nikasema mimi nenda kulitubu wapi ile neno? Ila akaniambia zai kani kimwona mtu namkimbia. Yaani roho inasema, nasema Mungu mbele hilo neno niliongea.
Ulimwambia nini? Ulienda
Unajua kuna maneno unalopoka, baadaye unasema ya Rabbi Mungu. Unasema jamani Mungu jamani. Ka ilikuwa hivi.
Na ushoga yangu alilopoka kisa lolo mambuzi.
Alifaje?
Alilola mambuzi mezani. Kumwaga umbea, bwana umbea kwenye mambuzi. Basi hata tililike. Mwisho siku ongea sivyo.
We.
Ilikoma kwa manzi yake huyu.
Haki ya Mungu. Ila nyie mmezidi. Yaani mtu unafuata mtu anaenda kumwambia wewe mke wako ukisijui hivi.
Mke wako mchawi. Mke wako kuna sisi kulikuwa mpangaji wetu maskini. Ila mimi leo sikuongea umbea, mimi naongea mwingine. Kaambia mume wako wewe mke wako ana chungu. Kitandani kuna bonge la mchungu kama bichwa.
Kitandani.
Yule baba akasema mtume chungu kama bichwa. Lina kunyonya. Lina ninyonya mie.
Ndio maana unenepi.
Ndio maana unenepi.
Anaambia.
Yule baba kweli akiangalia mwili wake ni wa mwembamba tu aliozaliwa nao. Anasema sasa hilo chungu liko upande gani? Kumbe ile bibi kwa sababu anatunza chumbani kwake, sisi tunakaaga, aliendaga kijijini kwao huko Singida, akapoa chungu kikubwa akakiweka mwenyewe akitumii.
Chini ya uvungu.
Kwa sababu tumetengeneza ule umbea unaendana na ukweli. Kwa wale baba alipopiga kweli akaona lile chungu, mama ilo gomvi.
Usiniambie.
Talaka nje nje, mjumbe kashindwa kuliamulia, ndugu zake ameshindwa kuliamulia, mwisho wa siku anatakiwa muhusika wa lile neno. Yaani siku zote tunapoongea umbea, mwisho wa picha lazima wewe kinara usimame na ujibu maswali.
Ndio.
Na anapoongea umbea unatakiwa kwanza ushindane na maneno ya wale watu.
Unashindana naye?
Uwe mkali kwanza.
Yaani kama jamaa zano mpana wa kaona
Unakuwa mkali?
Lazima uwe mkali, ukiwalezeleze maneno anakurudia kwa kweli.
mwaye. Ukipoza ndio nakuwa ina maneno mwisho wa siku unazima.
Kweli.
Yaani unaongea umefu na kwa mkali, yaani wewe mwenyewe kwanza kwa anakuja kule mwenyewe anakuogopa.
Nakumbuka mimi gesha kama nimeongea umbea nikafumwa nyuma.
Ukafanya?
Nimekaa vile mtoto na mpangaji wetu. Na kama mpangaji wa mchafu, mpangaji si nini, mpangaji mchoyo, akinwa miunga mpaka itoke midudu, kumbe mpangaji kwa nyuma yangu.
Mpangaji mwaka toke kabisa.
Wale wenzangu wanipea.
Mama nani yule?
Na mama unang'ong'a.
Wanakufanya?
Kama mbona kama mchawi?
Ehe.
Kwani vipi? Eva.
Kumbe mlengo yuko nyuma.
Nasikia endelea msingi, endelea mazao kazi. Alifanya hivi. Nilivyorudi hivi, nikaambia kiamko wale watu wabaya. Sasa mimi mwenzako ndio unavyoning'onga pale tulipokutana kule. Akaambia hata sawa story leo umesahau nikukumbushe. Yule mpangaji alikuwa wadudu vyakula vinatoa. Nikakaa tena kwanza akamwangalia ndio yeye au malugeluge. Ah mama ndio yeye live. Nikamwambia mama samehe.
Hivi zenyewe kuna ngapi? Kwanza sitaki kwenda kina John.
Nimewahi kuomba suluhu kwa sababu nilimaliza yote naye akayasikia.
Kwa maana ndio mnalegea unapiga nini mpaka mnakulegea namna hiyo? Kwa nini ndio mnakulegea na?
Kwa hiyo nilivyoomba suluhu nimesutwa.
Hauja kukusuta?
Haya, hakuna kwenda kwa kina John katafuta vitambulisho vya Kamtafutie wote vitu vyake.
Na nikamwambia naomba samehe mama Leni, nisamehe.
Karudi wote kapita hapa.
Nisamehe leo nilikuwa sina kusema, nimeamua nilongela kwako nikamwambia.
Muweni sasa.
Nimekusikia sana. Yaani wewe mwanamke wewe kunifanya mezai.
Ndio ajabu na John mtoka mpaka kule bondeni kule.
Unakula mibwabwa yangu kwangu, miugali yangu, kwani nakulaga kwako?
Wewe umemfuata huyu?
Akasema anakula mibwabwa yangu kwangu.
Mimi kwa nakula kwako, wenzangu kwa na nyinyi na mama ya sumu pale. Yaani baba yule shoga yangu mpaka mixili. Wenzangu kwa wapewi. Unajua kuna siku tu za kukaa na kuteta.
Karibu kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu. Leo nitagusa kidogo kitu ambacho watu wengi wanakivuruga. UTI, yani urinary tract infection, na infections zingine ambazo wakati mwingine zinatokana na maambukizi ya magonjwa ya ngono, watu wanachanganya. Usahihi kidogo kwa hivi, UTI ni maambukizi kwenye njia ya haja ndogo na dalili zake ni kupata ukienda haja ndogo unaumia, ukienda haja ndogo kama vile moto, ukienda haja ndogo inachoma, lakini wakati mwingine ikizidi inakuwa na homa za mara kwa mara, wakati mwingine maumivu ya kiuno, na wakati mwingine unaweza kusikia hata maumivu juu ya kiuno kwenye kiuno kwa juu nyuma ya mgongo, yani sehemu ambazo zinakaa figo. Hiyo ni UTI. Lakini infection zingine huwa zinaelekea kuanza kama vile discharge hivi sehemu za siri, wakati mwingine miwasho sehemu za siri na mambo mengine, maumivu wakati wa kushiriki na mwenza wako na vitu vingine kama hivi. Sasa hapa watu wengi kwanza huwa wanachanganya. Unaweza kuwa na infection na ukadhani una UTI, unaweza kuwa na UTI ukadhani una infection kwenye via vya uzazi. Lakini kubwa zaidi niseme, bahati njema ni kwamba mimea ya asili ambayo ina uwezo wa kuwa ni msaada kwako inapatikana. Na Forplan International tuna virutubisho ambavyo vinatokana na mimea hiyo ya asili ambavyo vimewasaidia watu wengi sana. Kama una changamoto hizo au una dalili kama nilizokushazitaja, tafadhali usikae na tatizo nyumbani wala usinyong'onyee huko, njoo tukusaidie. Dar es Salaam tuko Ubungo Plaza ghorofa ya pili, Mwanza ni Pamba Road mkabala na benki ya NMB, Zanzibar ni Michenzani ndani ya jengo la Sheikh Thabit Kombo, na Dodoma chako ni chako, Mbeya ni ndani ya soko jipya la Mwanjelwa. Mikoa mingine mnaweza kutupigia simu kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100. Kwa namba hizo tunaweza kuwasikiliza, tukawashauri na tukawatumia virutubisho popote mlipo nchini Tanzania. Kwa hiyo kama tayari una infection za namna hii mara kwa mara haziishi, una UTI sugu, ukitibu inarudi, ukitibu inarudi, umeshaambiwa una PID ni one of the infections, na kushauri utafute msaada, lakini pia unaweza kutembelea katika ofisi zetu tukakusaidia. Virutubisho vinavyotokana na mimea asili vimesaidia wengi na wewe vitakusaidia. Hadi wakati mwingine, mimi ni JJ Mwaka, bye bye.
Kama una changamoto mbalimbali za maradhi na hasa maradhi yasiyoambukiza kama vile matatizo ya moyo, shinikizo la damu, matatizo ya figo, kisukari, vidonda vya tumbo, bawasiri na matatizo mbalimbali ya uzazi, unaweza kufika 4Plan International iliyoko Ubungo Plaza, ghorofa ya pili, jijini Dar es Salaam.